Karibu wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako cha Kenyan Media. Kipengele cha katiba cha 75 kinawazuia mawaziri pamoja na executive wa county kutoshiriki kwenye siasa. So mawaziri na mawaziri wa county, mawaziri wa serikali kuu na mawaziri wa county, kulingana na katiba Article 75 of the Constitution imeweza kuwazuia wasijihusishe kwenye siasa. Na ndio maana kabla ya mtu kuchaguliwa kama waziri lazima aweze kujiuzulu kutoka kuwa mwanasiasa. Ila katika serikali ya Mheshimiwa Ruto, Bwana Ruto badala ya kuweza kutafuta wafanya kazi ambao wako na ujuzi wa wizara mbalimbali, Rais Ruto ameweza kuamua kuwatwika wanasiasa majukumu ya kuwa waziri. Na katiba inasema vizuri kwamba mtu ambaye anapaswa kuchaguliwa kama waziri asiwe mwanasiasa, awe mfanyakazi. And that is the reason as to why nimekuwa nikiona watu wengine wanatusi Matiang'i eti kwamba hajui kupiga siasa. Yule si mwanasiasa by the way. Yule ni mfanyakazi. Yule ukimpea kazi anafanya. Nataka uweze kuangalia kwenye kamati ya mawaziri wake Rais William Ruto. Kila mtu ni mwanasiasa. Angalia John Mbadi, angalia Wycliffe Oparanya, angalia Opiyo Wandayi, angalia Hassan Ali Joho, angalia Beatrice Askul, angalia waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen. Yaani kila mtu ni mwanasiasa pale ndani. Angalia Aden Duale. Those are politicians ambao hawapaswi kujihusisha kwenye siasa. Ninajaribu kuzungumza nini mpenzi mtazamaji? Mbunge wa Embakasi Mashariki Mheshimiwa Babu Owino ameweza kuwasilisha kesi mahakamani akiomba mahakama kwa haraka sana kuwazuia mawaziri wote wa serikali kuu na mawaziri wa kaunti, Attorney General na viongozi wengine senior government officials kutojihusisha kwenye siasa na badala yake wafanye kazi. So Babu Owino anaomba mahakama iwazuie wanasiasa wasipige siasa kwa kile ambacho anasema kwamba wanavunja katiba. Wacha nikusomee tu kitu kimoja. Embakasi East MP Babu Owino has filed a petition at the Milimani Law Court seeking to stop all cabinet secretaries and the state officials from engaging in political activities. In the petition, the MP and the Law Society of Kenya Vice President Mwaura Kabata are seeking to bar the implementation of Section 25 of the new Conflict of Interest Act 2025, arguing it is unconstitutional, discriminatory, and undermines the neutrality expected of public officers. They are seeking to specifically bar the Attorney General or cabinet secretaries and the senior state officers from engaging in political campaigns or supporting any political party pending and hearing the determination of the matter. Mheshimiwa Babu Owino kwenye kesi yake anasema kwamba watu hawa wakijihusisha kwenye siasa, watu ambao wataumia ni sisi wananchi. Kwa sababu gani? Mfano, tuseme ni waziri wa fedha. Huyu waziri wa fedha Ataangalia lile eneo ambalo linamsapoti rais kwa wingi, waweza kupeana pesa pale maybe za maendeleo kama vile uchimbaji na uundwaji wa mabarabara, uchimbaji wa mabwawa, maendeleo mbalimbali. So kulingana na Babu Owino anasema kwamba endapo viongozi hawa, mfano kama mawaziri, wataendelea kuruhusiwa kuchapa siasa, wananchi hawatapata maendeleo kiusawa. Kwa nini? Sehemu zile ambazo zinasemekana kwamba zinamsapoti rais zitapata maendeleo mengi kuliko zile sehemu ambazo haziungi serikali mkono. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Namba 2, sababu ambayo imefanya Babu Owino kuchukua kesi mahakamani, anasema kwamba some parts of Kenya huenda zikatengwa. Kwa nini? Kama hamkupiga kura nyingi, kama hamuna kura nyingi, hamwezi mkapata maendeleo mengi. Ndio maana Babu Owino anasema kwamba wanasiasa na viongozi mashuhuri kwenye serikali wasije wakajihusisha kwenye siasa. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Namba 2, Babu Owino anasema kwamba mawaziri kwa sasa wamesahau majukumu yao ambayo waliweza kupewa kikatiba kuwafanyia wananchi kazi, na badala yake kazi ni kupiga siasa 24/7. Angalia mtu kama vile Aden Duale. Aden Duale anapaswa kuweza kuhakikisha kwamba mahospitali yanapata madawa, madaktari wanalipwa kwa wakati. Badala ya kuweza kushughulikia hayo, kazi ni kupiga siasa na kusema kwamba oh, sijui Ruto aweze kupewa muhula mwingine ndiposa aweze kumaliza kazi. Ni kitu gani hichi ambacho wameweza kukifanya sasa hivi ambacho kinaweza kikawaridhisha wananchi warudishe hii serikali mamlakani? Tuulizane maswali. So wanasiasa wengi wamesahau majukumu yao, wameanza kupiga siasa. Mfano, Babu Owino katika kesi yake aliweza kutoa mfano mnamo Aprili tarehe 12, tarehe 2, wanasiasa aswa spika wa bunge la kitaifa mwenye hapaswi kuegemea upande wowote na mawaziri walionekana wakiwa upande wa Nyeri Kieni wakipiga siasa. So kulingana na Babu Owino anasema kwamba mawaziri wa counties na mawaziri wa serikali kuu wakijihusisha kwenye siasa, wananchi sisi ndio tutaumia, kwa sababu wataweka kando utendakazi, wataweka kando kazi ambazo waliweza kupewa kikatiba na kuamua kupiga siasa kwanza, kitu ambacho sio kizuri. Je, kwenye hii kesi ambayo Babu Owino ameweza kuwasilisha mahakamani, mpenzi mtazamaji, akiomba mahakama iweze kuwazuia wanasiasa wasije wakapiga siasa, yani ikiwa inawazuia mawaziri, kuniradhi, nimeweza kukosea kidogo. Je, mpenzi mtazamaji, unaonaje hii kesi ambayo Mheshimiwa Babu Owino ameweza kufikisha mahakamani akiomba mahakama iweze kuwazuia mara moja mawaziri wa serikali kuu na mawaziri wa counties wasije wakapiga siasa, kwa kile ambacho anasema kwamba number 1, kuna maeneo ambayo yatatengwa kimaendeleo. Number 2, mawaziri watasahau kazi ambayo waliweza kupewa ya kufanya kazi na waweze kuzamia kupiga siasa. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Je, unaona hili wazo lake Babu Owino ni zuri? Kwa sababu angalia, wanasiasa wengi, yani mawaziri wengi katika taifa letu la Kenya wamezamia kupiga siasa, kina John Mbadi, kina Opiyo Wandayi, lakini hawafanyii wananchi kazi ambayo inahitajika. Tupatane kwa kada ijayo. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Mwenyezi Mungu akubariki.